Kweli tunaendelea vizuri so far. Mheshimiwa Profesa, mimi na moja dogo. Hivi siku hizi watoto, waheshimiwa wabunge, kama mmeshawaona wa darasa la pili, la tatu, la nne, wana mabegi mazito. Wanabeba mpaka wanapinda migongo watoto, mabegi mazito. Mimi tunajiuliza hivi hii ni nini? Wana mzigo. Basi nimeona nichekeshe kidogo, lakini ni fact. Yaani vitoto vinabeba mabegi. Mheshimiwa Profesa Jumanne Kishimba. Na atafuatiwa na Mheshimiwa Benedetta Mshashu, Mwalimu Benedetta Mshashu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Waziri wa TAMISEMI kwa zoezi waliloanza sasa hivi kwa wanafunzi muda wa miezi 6, nampongeza sana. Mheshimiwa Spika, mimi naona swala langu kidogo umelianza lakini liko eneo lile lile. Juzi hapa kulikuwa kuna mjadala kati ya Mheshimiwa Nyongo na Mheshimiwa Waziri kuhusu suala la watu stress, sijui pressure. Lakini Mheshimiwa Waziri, miongoni mwa 50% ya pressure ambayo wazee na watu wanayo sasa hivi ni suala la elimu, Mheshimiwa Spika. Na suala hili la elimu sio kwenye elimu yenyewe kama ulivyosema. Leo bahati nzuri ulivyosema, nimekuja na sample hapa. Nina sample za daftari ambalo zinasomea shule za private, Mheshimiwa Spika. Shule ya private, Mheshimiwa Spika, inasomea daftari la shilingi 200, ambapo kwa mwanafunzi kwa madaftari 11 itakuwa shilingi 2200. Lakini shule ya serikali inasomea kaunta buku, Mheshimiwa Spika. Kaunta buku, Mheshimiwa Spika, kaunta buku 11 ni sawasawa na shilingi 55,000 kwa kijijini, ambao ni sawasawa na gunia zima la mpunga au mahindi. Sasa Mheshimiwa Spika, inawezekanaje matajiri wakasomea daftari la shilingi 200, maskini wakasomea daftari la shilingi 5500? Na mnasema kwamba watu wana stress. Ni kweli watu hawana raha na shule, Mheshimiwa Spika. Hawana raha wananchi na shule. Mheshimiwa Spika, nina sample ya uniform hapa. Uniform za private, Mheshimiwa Spika, ni rangi hizi. Uniform ya shule za serikali ni rangi nyeupe. Ni vipi mzazi ataweza kufua, Mheshimiwa Spika, kila siku? Haiwezekani, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri wa Elimu na TAMISEMI wote ni wabunge wa kuchaguliwa. Ni kweli ni sahihi. Kwa nini private wasomee za rangi, wanafunzi wa shule za serikali wasomee nyeupe? Kwa maana hiyo kutwa nzima wazazi wanaendelea kushinda, wananunua sabuni na kufua. Tunaongeza umaskini badala ya kuongeza elimu, Mheshimiwa Spika. Ni kweli Mheshimiwa Waziri ni lazima kabisa alifikirie upya. Wananchi wamechoka, hawataki kabisa shule. Kwa sababu ukiona sasa hivi kijijini, Mheshimiwa Spika, ukifika unakuta mahala unauliza ng'ombe za hapa mlizipeleka wapi? Wanasema ng'ombe alizimaliza ndugu yako shuleni. Hakuzimaliza kwa ajili ya kulipia shule, alimaliza kwa ajili ya kulipia vifaa vya shule ambavyo havihusiani na elimu. Matokeo yake mtu anaona bora kuzaa watoto wajinga, huwezi kufilisika kuliko kuzaa watoto wenye akili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri na Waziri wa TAMISEMI walifikirie sana. Mheshimiwa Spika, na kuona kila siku unalalamika kwamba timu zetu za taifa watu hawana nguvu, lakini Mheshimiwa Spika, watoto wanatoka asubuhi wamebeba huo mzigo uliousema sasa hivi wa hizi kaunta buku 11, wana miaka 8, mpaka saa 9 jioni wamekataliwa kubeba chakula, kwamba kinaitwa kiporo, kilibatizwa kikaitwa kiporo. Wanakwenda bila kula. Lakini je, wakirudi toka shuleni, kuna mzazi atapika chakula fresh kwa yule mtoto? Sasa atampa kiporo.
Sasa ulimkataliaje kubeba kiporo asubuhi kwenda nacho shule? Matokeo yake Mheshimiwa Spika, sasa hivi unaweza kuongea lugha nyingine ambayo sio nzuri, lakini watoto hawana afya, hawali chakula. Mheshimiwa Spika, sisi Waislamu tumefunga, lakini tumekula daku saa 10, lakini saa 7 ukikutana na Muislamu ni mkali kama pilipili, na ni saa 7 mchana. Vipi huyu mtoto wa shule ambaye alitoka saa 12 hajala kitu chochote? Kule kwetu kijijini hakuna chai, Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe unatoka huko, hakuna chai. Anakwenda mpaka kule, anarudi saa 9. Saa 9 kama walikuja wageni walipewa tena kile chakula wakakila, anaambiwa subiri usiku. Atakuwa na afya huyo mtoto? Na hizo mimba mnazosema za shuleni zitakosekana? Kama mtu ameshinda bila kula, ataacha kutongozwa kweli? Ni kweli Mheshimiwa Spika, twendeni kwenye mambo ambayo yako straight kabisa. Mheshimiwa Spika, wenzetu Wizara ya Elimu lazima wafikirie, haiwezekani leo hii Mheshimiwa Spika, kwenye shule za university wameintroduce tena, wanataka simu ya WhatsApp, wanataka na laptop. Mheshimiwa Spika, ukiongea laptop kwa mtu wa kijijini au mama ntilie na simu ya WhatsApp ni shilingi milioni 1 tayari. Kuna miji haijawahi kuishika 500,000 kwa miaka 30. Anaweza akafanyaje huyu mtu Mheshimiwa Spika? Lakini je, kweli toka mmeintroduce hizi laptop na hizi elimu imepanda? Na je, watu wamekuwa efficient kwa kuwa mmeweka leo laptop? Mbona ndio mdololo umeongezeka zaidi Mheshimiwa Spika? Haiwezekani, lazima wenzetu wafikirie upya. Wafikirie upya. Wanawabebesha mizigo mizito mno wazazi Mheshimiwa Spika. Leo tunalazimishwa viatu, unaambiwa viatu cheusi, unaambiwa kweli Mheshimiwa Spika, inawapa wazazi wakati mgumu mno. Kila unapofika kijijini ukiwaita watu kwenye mkutano kuambia habari ya shule, baada ya dakika 10 unabaki na watu 6 tu. Maana wanaona umewaletea lile zimu ambalo ndio linawala linakula haliishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naungana sana na Mheshimiwa Mpina maneno aliyoongea mengi kule kuhusu swala zima la elimu. Ni kweli kabisa panahitaji mabadiliko makubwa, lakini kabla ya mabadiliko, Mheshimiwa Waziri atupe waraka unaoonyesha kwamba wanafunzi wanatakiwa wasomee nini. Watajiri aje na laptop, wa maskini atengenezwe hata internet cafe pale shuleni, ili walipe shilingi 500 waangalie hizo laptop mnazotaka, wa download watoke, lakini sio kuwabebesha laptop. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, leo hii wote humu ndani ni wazazi. Kila asubuhi unagongewa hodi na mtoto, na wanatafuta yule mtoto ambaye wewe unampenda, ndio anamwambia mgongee wewe, hawezi kukasirika. Ukiamka asubuhi unawakuta wanne wanataka hela ya kwenda na shule wakanue chakula. Kweli itawezekana? Na kila siku utalala na chenchi? Je, hatuoni kama watoto tunawafundisha wizi? Maana kila wakirudi ukiwauliza chenchi wanasema tulinunua hiki, tulinunua hiki, wanakublackmail. Je, huyu mtu baada ya miaka 10 hatakuwa mwizi? Sasa atakuwa mwizi. Sasa mnakataaje watoto wasipike chakula wao wenyewe, asubuhi waondoke nacho, waende nacho shule? Na vile vile kama tunawakatalia wakale maandazi na mihogo na maandazi na mkate, je, maandazi na mkate wenyewe sio kiporo Mheshimiwa Spika? Si mkate una expire baada ya siku 14. Sasa haujawa kiporo na una amira. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunamuomba Waziri wa Elimu wafikirie kama tunawatumikia wananchi wa Tanzania ambao ni maskini. Hapa hatuna mpango wa kumjadili tajiri. Tajiri atapeleka private, atapeleka kila mahala private, lakini sisi tunayemjadili ni mtu maskini Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni swala hili la university. Ni kweli ukiongea wakati mwingine unaweza kuwa kama unaongea kichwa kama hakipo, lakini Mheshimiwa Spika, makampuni yote duniani sasa hivi yanafanya biashara, yanakwenda yanatafuta wateja, yanatafuta hiki, lakini sijaona university ikiwatembelea watu waajiri. Haijatokea tukawaona watu wa university. Ni kwa sababu wao wanasukumiwa wateja kwa hofu ya dunia, kwamba usiposoma shauri yako. Sasa kwa nini na wao wasiwe wanaenda wanatafuta kazi kwenye makampuni, ndio wanatangaza kwamba bwana, sasa hivi tumepata mshahara NBC shilingi 800,000, tumepata NSSF, tumepata kwa Bakhresa, kwa hiyo tayari tunazo nafasi za kazi 4,000.
Kama unataka kusajili, lete shilingi milioni 10 baada ya kupata digrii na kazi hii hapa. Mheshimiwa Spika, nalisema kwa mara ya kwanza duniani inaonekana kama ni neno la kipuuzi, lakini inaweza ikasaidia sana, kwa sababu inawezekana hata ile elimu wanayotoa wao wale watu wa ajira hawahitaji. Kama watakuwa wameongea na mwajiri, Mheshimiwa Spika, mwajiri atakuja sasa kuuliza, nataka niwaone vijana wangu kama wameelewa. Inawezekana muda wa kusoma baada ya miaka 3 ya digrii ya biashara ikatosha miezi 8, huyu benki akasema mimi wananitosha, nipe nikaanze nao, kuliko sasa hivi mimi nikishasema ni profesa na digrii, kazi yangu inakuwa ni kuzalisha watu na kuchukua milioni 10 za watu na kuwadampu. Sasa lini mimi nitakabiliwa na tatizo? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Ni lazima na vyuo navyo viwe committed pia, vikatafute na vyenyewe ajira ndio visajili, ili vione kabisa, vikaongee na waajiri, ili hata hiyo mitaala vitaibadilisha sasa kulingana na soko lenyewe linalokutana nalo. Mheshimiwa Spika, swala hili la elimu naona sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameliongea vizuri, tuanze kulijadili. Ni vizuri kabisa tulijadili kwa mapana. Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Siba wameliongea, lakini kwa nini elimu tunaiongea kizungu peke yake? Kuna ubaya gani watu wakafundishwa kuchunga ng'ombe shuleni? Ni kosa za kienyeji? Na mwalimu mle ndani akawemo Masai au Msukuma au Mtaturu, akawa anawaambia ili ufuge ng'ombe wa kienyeji unatakiwa watoe asubuhi kwa mwelekeo huu, uwapeleke maji kwa mwelekeo huu. Je, tutakuwa ni kosa? Ni lazima mtu afundishwe kizungu, Mheshimiwa Spika? Maanake karibu wote tunarudi, wanafunzi wote wanarudi kijijini. Sasa hatuna mwalimu kama alivyosema Mheshimiwa Mpina. Sasa elimu ya biashara inafundishwa na profesa wa biashara, hajawahi kufanya biashara. Kwa nini hatuna kitabu cha Bakhresa au cha Mohamed Enterprise ili tusome hicho kitabu ili tukafanya biashara? Kwa hiyo kama tumesema elimu iwe wazi, tusifiche fiche kama uchawi, tuende nayo tu moja kwa moja. Madaktari, Mheshimiwa Spika, wanasomea hospitali, ndio maana hatuna mgogoro na daktari. Lakini huku kwingine unasomea manunuzi, mnaita procurement. Kweli manunuzi ni miaka 3. Unanunua nini? Unajifunza kununua nini miaka 3? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Manunuzi miaka 3 kweli inawezekana? Sasa wale wazazi kule wanaotarajia mtoto arudi hawamuoni, unamrudisha kweli miaka 25? Ukimuuliza na wewe umesomea nini? Nimesomea manunuzi. Sasa haya maduka yote na hapa nani atakuajiri? Maana watu wote wananunua bidhaa zao. Sasa itawezekana kweli Mheshimiwa Spika? Haiwezekani. Tuongee kabisa moja kwa moja ili wananchi waanze kuona kweli tunaongea kitu ambacho wanakielewa. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia tu nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI watupe regulation ya mahitaji kabisa ya shule ili na sisi rahisi kuwajibu kule majimboni kwetu. Baada ya hiyo naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kishimba, nakushukuru sana sana sana.
Asante sana.
Unatufundisha sana jinsi ya wabunge kufikiri na kuyaona mambo kutoka kwenye ukweli halisi, na tunapokuja kwenye mipango ya kitaifa hapa kujaribu kuainisha kutoka kwenye shida halisi, hasa wale tunaotoka vijijini. Nakushukuru sana. Nilikuwa nawaza juzi tulikuwa na sherehe ya Mei Mosi, waziri wa kazi yuko hapa, na tumekuwa nazo sherehe za Mei Mosi. Ni sikukuu ya wafanyakazi. Keyword pale ni kazi, maana ni wafanya kazi. Keyword ni kazi. Kwa hiyo walikuwepo hao watu wa kazi. Wale wanaokuwepo kwenye sherehe hizi ni waajiri na waajiriwa, na hoja yao kubwa marupurupu, mshahara zaidi na nini kazi zaidi. Lakini Ulaya hiyo picha ni sawa, kwa sababu Ulaya kila mtu anaajiriwa. Asiyekuwa na ajira anapata ile social nini sijui ya kila wiki, lakini almost everybody.
Kwa hiyo Ulaya, Marekani, sikukuu ya Mei Mosi ni ya taifa zima, inawahusu taifa zima. Sisi hapa ina wenyewe, wanaitwa wafanyakazi. Tunakuja kwa Kishimba. Kwa hiyo wanaolima hawafanyi kazi, wanaofuga hawafanyi kazi, wavuvi hawafanyi kazi, mamalishe hafanyi kazi, bodaboda hafanyi kazi. Zile shughuli zetu sisi maana sisi ni society tofauti na ile ya Ulaya. Sisi kazi kwetu ni hizi, Mheshimiwa Kishimba wanazoeleza kina Mpina, kina ni kazi. Ilitakiwa Mei Mosi iwe ni siku ya kujadili kazi, wafanyakazi wote pale, changamoto za kazi za wakulima, changamoto za kazi za wafugaji, changamoto za bodaboda, watu wote wanaofanya kazi, ni sikukuu yao, ni sikukuu ya kitaifa kabisa. Lakini imetekwa nyara na historia ya Industrial Revolution ya posho na mtoa posho, ate na ate chama cha waajiri na wanaoajiriwa basi. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye uwanja wale walio wengi ambao hawashughuliki sasa waje wafanye nini? Kwa hiyo wanasubiri hao walimu na nani ndio wanakwenda kuandamana, kwa sababu ni siku kidogo inatakiwa tulitazame kwa jamii yetu, na ndio ina athiri hata shuleni kama anavyosema Kishimba. Kwa nini asije mfugaji maarufu wa kijiji mwenye ng'ombe 3000 akazungumza na watoto kuhusu ufugaji? Inakuwa kuwaje? Ufugaji ni utajiri mkubwa, kilimo, uvuvi, kutegemeana na jamii ya watoto wale, kwa sababu hizi activity ndizo activity zitakazoajiri watu wengi sana, na ndio hali halisi kabisa, ujasiriamali kwa ujumla kama walivyoeleza. Kwa hiyo neno kazi lina shida katika definition yetu sisi katika jamii kama ya kwetu. Definition yetu sisi ya kazi, kazi ya kujiajiri sio kazi. Kazi ni lazima uajiriwe. Wakati hapa sisi kwetu jamii yetu watu wengi sana ni wanaojiajiri. Mheshimiwa Benedetta Mshashu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wataalamu wote kwa hotuba nzuri, lakini kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wizara kwa maana ya uboreshaji wa miundombinu. Tumeona madarasa mengi yakijengwa, vyuo vya elimu vikikarabatiwa, shule kubwa kongwe zikikarabatiwa. Kwa kweli kwenye upande wa miundombinu mmefanya kazi nzuri sana. Lakini pamoja na kazi nzuri ya kuboresha miundombinu, bado kuna matatizo makubwa mawili ambayo nitayaongelea. Kwanza, shule zimepanuka, shule zimeongezeka, wanafunzi wameongezeka maradufu, lakini walimu wameendelea kuwa wachache. Nataka niwahakikishie mimi kama mwalimu kwamba kwenye elimu yoyote, kwenye setting yoyote ya elimu, mwalimu ni central. Hata ukiwachukua wanafunzi ukawaweka chini ya mti, lakini ukamweka mwalimu ambaye ana ujuzi uliokamilika, yule mtoto ataelimika. Lakini ukimchukua mwanafunzi ukamwekea madarasa, ukamwekea vitabu, ukamuondoa mwalimu, hakuna kitu chochote kitakachoweza kuendelea. Mheshimiwa Spika, inasikitisha kuona kwamba mwanafunzi anamaliza form 4 kutoka kwenye shule A, ana division 1 na division 2, division 3, anachaguliwa kwenda high school, anapelekwa kwenye shule, labda anaenda kusomea taasisi ya PCB, Physics, Chemistry na Biology, anakuta kuna mwalimu mmoja wa biology. Anasoma somo moja kwa miaka yote miwili, form 5 na 6. At the end of the story, mtihani anapewa ule ule kama aliyekuwa na walimu katika masomo yote matatu, na mwisho anaambiwa kwamba ameshindwa, kwa sababu atakuwa ameshinda somo moja tu. Huyu mtoto hawezi kwenda chuo kikuu, hawezi kwenda mahali popote, anakuwa ameharibiwa maisha. Mheshimiwa, napendekeza kwamba serikali sasa ingeweka mkakati wa makusudi kuhakikisha kwamba wanaajiri walimu.
Nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, juzi ametangaza kwamba sasa angalau zile tuanze na kuziba zile nafasi 6,000 kwa wale waliotoka kwenye ualimu kwa maana ya kustahafu au kuacha kazi. Lakini naomba katika mazingira hayo wanapokwenda kuajiri hao walimu 6,000 wauangalie mkoa wa Kagera. Hadi sasa tuna upungufu wa walimu 7,607 hivi katika shule za msingi na tuna upungufu wa walimu 1,340 katika shule za sekondari. Huo ni mkoa mmoja. Je, taifa zima ikoje? Kwa hiyo nilikuwa napendekeza kwamba kuwe na mkakati wa maksudi, vibali vitolewe, walimu waajiriwe ili wanafunzi waweze kuipata elimu tarajiwa. Tatizo la pili, kuna malalamiko makubwa sana juu ya elimu itolewayo kwamba ikidhi matarajio ya wanaoipata. Utawakuta wasomi wanalalamika, waajiri wanalalamika kwamba wanafunzi wanaowapata hawana zile stadi zinazohitajika katika viwanda vyao na katika makampuni yao, lakini wahitimu wenyewe na wenyewe wanalalamika kwa hiyo kwamba elimu walioipata haiwapi ajira na wala haiwawezeshi kuweza kujiajiri. Nilikuwa napendekeza kwamba labda tungejifunza kutoka kwenye nchi ya China. Nchi ya China kwenye miaka 1970 walikuwa wanafahamika kwamba ni nchi maskini duniani, lakini wakagundua kwamba ili waweze kutoka kwenye huo mkwamo lazima waboreshe elimu yao. Wakafumua mfumo wao wa elimu. Sasa hivi China ni China ya viwanda. Sasa hivi China it is the second largest economy in the world, lakini vile vile ni wazalishaji wa mali mbalimbali ambazo zinasambazwa kote duniani. Sababu waligundua kwamba elimu yao lazima watakayokuwa nao iwe ni elimu ambayo inakuza ujuzi. Ili tufikie kwenye Tanzania ya viwanda lazima tubadilike, tutoke kwenye hii kufundisha general academic knowledge twende kufundisha elimu ambayo inakuza ajira, lakini vile vile inakuza ujuzi. Walirekebisha sheria zao za elimu, lakini kilichowafanya wafumue mfumo wao wa elimu ni walipogundua kwamba wanahitaji skilled labor ya kuweza kufanya kazi kwenye viwanda, wakakuta kwamba huo utaalamu hawana. Tangu wabadilishe mfumo wao, uchumi ukakua, na kama mnavyojua sasa hivi uchumi wa China unakuwa kwa 10% kila mwaka. Kwa hiyo wana uchumi mkubwa duniani. Lakini serikali ikaweka fedha nyingi katika elimu, wakafanya reforms mbalimbali na wakaweza kufikia hapa walikofikia. Kitu cha kwanza walichofanya, wakahakikisha kwamba elimu msingi ambayo inaenda mpaka sekondari ikawa compulsory, ni ya lazima. La pili, wakarekebisha mitaala. Mitaala yao sasa hivi 1/3 ya mtaala ndio inafundisha general academic knowledge. 1/3 ya mtaala wa China elimu kuhusu fani fulani fulani mbalimbali zinazohitajika katika maisha. Lakini 1/3 lazima huyu mtoto ajifunze kazi mojawapo ambayo inapatikana kwenye serikali yake ya mtaa, kwa sababu anategemea kwamba ataenda kuajiriwa kule. Lakini vile vile wameanzisha kozi mbalimbali ili kufikia mahitaji ya viwanda. Kuna mahusiano na mikataba inawekwa kati ya shule na viwanda kusudi wanafunzi kila mwisho wa term wanaenda kwenye viwanda kusudi waweze kunoa ule ujuzi wao. Na wanafunzi kutoka kwenye familia maskini walikuwa na wao wanalipiwa karo. Mheshimiwa Spika, elimu ya kukuza ujuzi wanaianza mapema kabisa wakiwa kwenye junior secondary school, ambapo sasa si watoto wameshapata ujuzi huu, wanapomaliza junior secondary school ambayo iko kama kwenye form 2 hapa, wao 11.6% wanaenda moja kwa moja kwenye ajira, kwa sababu tayari wana ujuzi, wanaweza kuajiriwa kwenye sehemu mbalimbali. 88.4% hawa wanaendelea sasa na senior secondary school, lakini kati ya wale walioenda kwenye senior secondary school 47% wote wanaenda kwenye VETA na wanaenda kwenye vyuo vya ufundi kusudi sasa waweze kupata ujuzi ambao unahitajika. Mwisho wa muhula wanafunzi wanaenda kwenye viwanda, lakini kabla ya graduation kila mwanafunzi lazima apite kwenye internship kama tunavyoona hapa madaktari wanafanya. Na vile vile Mheshimiwa Spika, kwa upande wa walimu Ili uweze kufundisha kwenye sekondari lazima uwe na angalau degree moja. Sisi hapa tunapeleka division 3 na there was a time tulikuwa tunapeleka hata division 4 ndio waende kujifunzia ualimu. Hapa wenyewe wanapeleka kilimo ndio waweze kwenda kuwa walimu waje wafundishe watoto vizuri. Lakini wakati wa likizo walimu lazima waende viwandani, wawasiliane na wenye viwanda na wenye makampuni, wajue sasa, je, wanachofundisha darasani ndio kinachohitajika kwenye hizo sehemu. Lakini walimu ambao wako kwenye vyuo vya ufundi ni lazima kila mwaka lazima aende akae kiwandani kwa muda wa mwezi mmoja akiwa ananoa skills zake. Ili mwalimu apande cheo kama tunavyoona kwenye upolisi, lazima kwanza aende afanye practical training kwenye kiwanda. Kama tunavyoona polisi lazima asomee vyeo, na wao wanaenda wanafundishwa ndio wanaweza kupanda vyeo. Lakini mwisho wanawa expose au hawafungii, wanaenda kwenye nchi mbalimbali wanajifunza best practices, alafu wakija wanaboresha mfumo wao wa elimu. Pamoja na kozi ndefu ndefu, lakini vile vile wana kozi fupi fupi za kumnoa mtu. Sisi hapa mtu akiajiriwa mpaka astaafu hajawahi kwenda kwenye kozi nyingine. Kwa hiyo anafundisha hata elimu ambayo imepitwa na wakati. Wao wana retraining, wana on job training na vitu kadhalika. Elimu ya ujasiriamali, ndugu zangu, nasisitiza elimu ya ujasiriamali kwa China ni lazima. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tukiiga hii mfano tunaweza tukaboresha elimu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, naomba Wizara ya Elimu na wote wanaohusika na mambo ya elimu wakubali kwamba kuna tatizo kwenye mfumo wetu wa elimu. Wakubali kwamba kuna tatizo, wafungue mjadala mpana kusudi serikali, waajiri kwa maana ya makampuni na viwanda, watu wasomi akademia, pamoja na watunga sheria kwa maana ya bunge, tukae tujadili, tuangalie mfumo wetu, nini kuna tatizo wapi, kitu gani kinakosekana na tuongeze nini. Hiyo ndio itaweza kutupeleka kwenye dira yetu ya uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo naunga mkono hoja.
Asante sana Mwalimu Benadeta Mushashu kwa kutupa uzoefu wa China. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Judith Kapinga, utafuatiwa na Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, aliyekuwa rais wa South Africa hayati Nelson Mandela, Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi, aliwahi kusema na nitamnukuu, "From the poorest countries to the richest of nations, education is the key to moving forward in any society." Yaani, kwa lugha yetu ya taifa, kuanzia kwenye nchi maskini kabisa hadi mataifa tajiri kabisa, elimu ndio ufunguo pekee wa maendeleo katika jamii yoyote. Mheshimiwa Spika, maneno haya kwa namna moja ama nyingine yalielezwa na rais wetu mpendwa anayopenda wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 6 mwezi wa 4 wakati wa hafla ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu wa makatibu wakuu, na alisema, ningependa nimnukuu, "Lazima kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Tuangalie mitaala yetu, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na kukuza taifa letu." Mheshimiwa Spika, maneno haya ya rais wetu mpendwa kwa namna moja ama nyingine yanatuonyesha umuhimu wa mfumo wa elimu katika kuongeza kasi ya maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, mfumo wa elimu kwa namna moja ama nyingine ndio unaoamua nguvu kazi ya taifa letu itasukuma vipi gurudumu la uchumi katika nchi yetu. Mfumo wa elimu ndio unaoamua ajira za wananchi wa Tanzania zitapatikana vipi na kwa kiasi gani. Mfumo wa elimu, Mheshimiwa Spika, ndio unaoamua umaskini katika taifa letu utaondolewa ama utapungua kwa kiasi gani na kwa wakati gani. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu mengi yameongelewa kuhusiana na kubadilisha mfumo wa elimu.
Lakini mimi ningependa kujikita katika namna ya kulinda mfumo wa elimu, ya kwamba hata kama tutafanya mabadiliko ya mfumo wa elimu, tusipolinda mfumo wa elimu ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kwenye kueleza namna gani tunapaswa kulinda mfumo wa elimu, hapa ningependa nimpongeze mamangu Profesa Joyce Ndalichako. Kwa kipindi hiki ambacho yeye amekuwa waziri, tumeona mabadiliko yasiyo na tija na ya haraka katika mfumo wa elimu kidogo yameweza kuwa contained. Huko nyuma mabadiliko katika mfumo wa elimu yalikuwa yanaweza yakafanyika abruptly muda wowote na kudistabu walaji ambao kwa kiasi kikubwa ni vijana wa taifa hili. Kwa hiyo Profesa Ndalichako kwa kipindi hiki ambacho amekuwa waziri amejitahidi sana kuwalinda walaji ambao ni vijana wa Tanzania. Hongera sana mamangu. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa nijielekeze ni kwa nini tunapaswa kulinda mfumo wa elimu. Kwa sababu mabadiliko yote katika mfumo wa elimu yanaweza kuathiri vijana wa taifa hili kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru Mungu leo tuna Ndalichako, kesho hatutakuwa naye. Kwa mantiki hiyo yatupasa kulinda mfumo wa elimu kwa kuweka taratibu ambazo zitalinda misingi ya mfumo wa elimu. Na hapa ningependa kutoa mifano michache ili muweze kunielewa. Mwaka 1997 aliamka mtu akafuta UMITASHUMTA. Mwaka 1997. Lakini tunashukuru serikali ilirudisha UMITASHUMTA mashuleni na sasa hivi inafanyika katika utaratibu mzuri tu. Na hii ilikuwa hatari sana kwa sababu tunajua wote michezo namna ilivyo multi-billion industry duniani. Lakini nitatoa mfano wa pili. Kuna kipindi pia kuna mtu aliamka akaamua kutaka kuunganisha chemistry na physics. Yaani kipindi kile somo hili lilitakiwa liitwe physics with chemistry. Tunashukuru mambo haya hayakuweza kufanyika. Nitatoa mfano wa tatu. Mwaka 2014 kidato cha 4 waliwekewa alama zao za ufaulu kwa kutumia wastani wa pointi, ama kwa lugha nyingine tunaita GPA. Vijana waliomaliza 2014 2015 waliwekewa kwa mfumo huu, na sababu zilizotolewa kipindi kile ili tuwe tuna system inayofanana. Lakini 2016 mfumo ukarudishwa katika mfumo ambao tumeuzoea wa division. Kwa hiyo tuna wanafunzi katika nchi hii ambao kuna kipindi waliwekewa maksi zao kwa mfumo wa GPA, baadaye ikabadilishwa ikarudisha division. Nasema haya ili mnielewe ni kwa nini inatupasa kulinda mfumo wetu wa elimu. Mfano mwingine, serikali iliwahi kugharamika kupeleka walimu nje waweze kujifunza programu za reentry, kuwasaidia watoto wa kike wanaopata ujauzito waweze kuwa accommodated tena katika mfumo wa elimu. Zoezi hili lilikuwa frustrated kwa sababu lilikuwa halilindwi, baadaye ikaonekana halina mantiki likawekwa kwenye kapu, lakini tayari tuligharimika kuwasomesha walimu. Mfano mwingine, ilitokea programu ya Vodafasta ya walimu kusomeshwa miezi mitatu. Walimu walisomeshwa na wakapeleka kufundisha watoto wetu na kuambiwa kwamba wana qualify miezi hii mitatu. Naeleza haya ili kuonesha ni kwa nini tulinde mfumo wetu wa elimu. Mheshimiwa Spika, leo hii mtoto wa miaka 3 yuko boarding school. Mtoto wa miaka 3 mama yake au baba yake amempeleka boarding school. Naeleza haya ili tuweze kuona hatari hizi na kuona umuhimu wa kulinda mfumo wetu wa elimu. La mwisho ambalo ningependa sasa nilieleze hapa, leo hii kuna vijana katika nchi hii walisoma miaka 3 chuo, walivyomaliza wakaambiwa vyeti vyao havitambuliki. Inawezekana sisi tukawa tumesahau, lakini wale vijana hawajasahau. Wamelibeba hili kwenye mabega yao na kwa machozi zaidi ya miaka 7 sasa wanatembea nalo bila kupata msaada. Kama mnakumbuka, chuo kilikuwa kinaitwa Mbeya Polytechnic College, chuo cha kilimo Mbeya, kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2016. Chuo hiki kilipewa usajili na NACTE. Vijana walisajiliwa na kudahiliwa na walisoma pale miaka 3. Baada ya kusoma miaka 3, vijana hawa wakaambiwa vyeti vyao havitambuliki. NACTE wakasema chuo chenu kilikuwa hakilipi ada za usajili.
Mheshimiwa Judith, muda.